Kwa King Kiba, Ali Kiba, lakini unaweza ukaona nyota wengine Tumba Swedi. Na mchezo umeanza, kipenga kimesikika. Karibu sana kuyafuatilia matangazo haya jioni ya leo. Sauti itakayokuwa ikisikika hapa Tagato James Tagato, lakini pia atakuwa akisikika Fantastic Gwamaka hapa. Haya, mchezo bado unaendelea. Wewe amempindua mtu vizuri Kido, mchezaji msumbufu kweli kweli. Haya, mahali tengeneza mpira ule sasa upande wa kushoto, cross ile imesogezwa ndani, weka katika nafasi, wewe amecheza mpira ule, bado mpira mundosha mpira katika hatari wewe. Haya, bado mali wanayo, walifanya shambulizi la hatari kweli kweli Tabata All Star.
Kwa kigogo wote wako hapa kwa ajili ya kuweza kuipa support kubwa kikosi cha Mabibo Market.
Ipo sasa katika nafasi, cheza mpira ule, wewe Fulusuli Maganga alikutana na mali, alichokifanya ni kusema hapa nachagua sehemu sahihi. Mashabiki wamenyanyuka, vigoma vinapigwa, lakini furaha ni kwa kile ambacho amekifanya Fulusuli Maganga. Kazi nzuri mwenyewe, jasho linamtiririka, anashukuru kwa kile ambacho amekifanya, lakini unaona kazi ile ambayo ameifanya, amewatanguliza sasa Mabibo. Tazama namna ambavyo ilikuwa ilipigwa mpira ndani kwa kichwa, akakutana nao Fulusuli Maganga. Alichokifanya ni kuelekeza tu mpira uelekee wapi. Hakuna alichokiona Calvin Gengeleze, alipishana tu na mali, wakati Maganga akiutumbukiza mpira sehemu ambayo haikuwa rahisi kwa Gengeleze kufika, na sasa Mabibo anaongoza bao 1-0.
Muunganiko mzuri wa Jafet Makalai kwenye sehemu ya ushambuliaji, Sadi Kipanga na Fulzul Maganga, mshambuliaji mkongwe katika michuano ya Ndondo Cup, unapelekea ubora mkubwa kwenye safu ya kushambulia kwa kikosi cha Mabibo Market. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kutoka kwao kutokana na mashambulizi mengi ambayo walishatengeneza. Lakini ukitoka kwenye hatua makundi
Haya, tena katika nafasi, weka mpira kambani, wewe anakwenda kwa madaha, ni kama amelewa sifa hivi, ni kama haelewi, ni kama gari ambalo limekatika usukani na center ball. Ndicho ambacho anakifanya, anakwenda kwa mbwembwe kabisa. Jafet Makarai, mashabiki wamenyanyuka. Kamba ya pili alikuwa anazungumza hapa Fantastic Gwamaka, tazama, ilipigwa cross ndani, bomba kwa kichwa. Ilikuwa ni mpira ambao unaonekana kama hauna madhara, ni kama alikuwa anacheza tu cross ile, weka setup nzuri, akakutana nao Ali Makarai, akautumbukiza Jafet Makarai kama alivyokutana nao, anakwenda kwa namna ile ya kupepesuka pepesuka, ndicho ambacho amekifanya. Mabibo sasa wametangulia kamba mbili, wakati Tabata All Star wao 0.
sasa liangalie jibaba hilo, umeliona jibaba liko wazi kabisa, kamati za ufundi zikiendelea kuwasha moto kwa kazi yao, kwa sababu hii michuano Ndondo Cup ni michuano migumu kweli kweli, kila mtu ana imani zake na mambo yanaendelea katika viwanja vya chuo cha Bandari hapa, katika viwanja vya Kinesi Kumlazi, ungo unatumika, lakini pia kuna vitu vinawashwa pale, tutakujuza ni vitu gani na wao watakuja kutuambia baadaye walikuwa wanafanya kazi gani, lakini bado kikosi cha Mabibo Market kinaendelea kutumia uwanja wa nyumbani vizuri kabisa katika mchezo huu. Mpaka sasa washambuliaji wote wawili kwenye kikosi hicho wameshafunga.
Haya, tena katika nafasi, weka mpira ule, bado anayo, anaweka sasa, weka mpira wake katika kamba. Mapema mno, mapema sana, anashangilia kwa staili ile ile. Boss mwenyewe anasema hapa tumemaliza. Chuma ya tatu anaweka tena kambani Jafet Makarai, tena anaweka kamba nyingine ya pili. Takriban kama dakika mbili tu zinatofautiana, ukiacha bao lake ambalo amefunga la kuongoza, lile bao la kuongeza uongozi, Jafet Makarai anaweka kamba nyingine, mashabiki wamenyanyuka. Hii namna ya kumwagiana maji ni namna ya kuendelea kuchocheana na kukumbushana kuwa bado mchezo haujaisha, purukushani ziendelee. Wanaitana, wanaweka kikao kidogo, na hiki ni kikao maarufu, unaweza ukaita bunge ya Ndondo Cup, akiwa ameweka, aliweka shuti kali, na hapa ndipo unaweza kusema alikosa ile roho ya utu. Alichokifanya ni kama alikuwa anataka kuua nyoka, alikutana na mali akapiga shuti Kipa mwenyewe hakuona, Kevin Gengereze akapishana na mali, mali ikaenda kugusa nyavu zake, na sasa Mabibo 3 Tabata All Star 0. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mwamuzi wa mchezo wa hii leo Sadi Mapande, huyo kipenga chake ndicho ambacho kimesikika kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakati huo wanaondoka wakiwa kifua mbele, wanaondoka wakiwa wababe, wanaondoka wakiwa na faida ni Mabibo Market, wakati wachezaji baadhi akiwemo King Kiba wamekwenda kumlalamikia mwamuzi Sadi Mapande wakiwa wanamwambia kwa hiki ambacho kimetokea ni kama hakuchezesha mchezo wa kiungwana, lakini tafsiri ni pengine kwa kuwa wako nyuma kwa kamba tatu. Wakati huo waamuzi wote wanakwenda nje.
Pasi chache tu ambazo zimepatikana kwake ameweza kuzitumia vizuri. King Kiba akiweza kufanya mazungumzo na wachezaji wenzake. Mifumo sasa imeshakataa kwa upande wao, lakini bado akionyesha ile fair play, anatabasamu kweli kweli, piga dua pale kuhakikisha wanaenda vizuri katika hii hatua ya kupumzika na kuweza kujadiliana vizuri, huku Tabata ambao wao ni wanafainali wa michuano Ndondo Cup msimu uliopita wakianza vibaya, Vifundo nao wakianza vibaya, ingawa bado dakika 90 hazijakamilika kutoka katika viwanja hivi vya Kines, lakini bado mazingira ni mazuri kwa Mabibo Market. Uzuri pia magoli yote ambayo yamefungwa na kikosi cha Mabibo Market yamefungwa na washambuliaji wao wakati pekee.
Ametoka King Kiba, nafasi yake ameingia Shukuru Mohamed, ndiye ambaye ameingia Jos jezi yake ile. Haya, katika nafasi nzuri amechekecha, weka shuti lile. Wow! Alikutana na mali Saidi Kido, akapindua, akatazama wapi patakuwa rahisi kusukuma mpira Aziz Taifa asifike, akapiga shuti kuuelekeza mpira kule kule. Tazama, alipata ile mali akaikontrol vizuri, mguso wa kwanza tu akazunguka nyuzi 360, akamchekecha mtu akakubali, weka shuti kwa mguu wa kulia mbali zaidi, ameshindwa kufika Aziz Diver. Walau sasa wamepata bao la kufutia futia machozi. Mabibo 3 Tabata All Star 1.
Pasi nzuri kutoka kwa Storm Liko kwenda kwa mkongwe Jason Tegete. Sasa Saidi Kido ameweza kufungua njia ya kuweza kupatikana kwa magoli mengine kwa upande wa kikosi cha Tabata All Star, kwa Tumba Louis Swedi na William Ambiere kuwa katika kiwango bora kwenye mchezo huu.
Nafasi nyingine tena katika nafasi, weka mpira ule! Anacheza kisingeli, anakubaliana na ngoma zile zinazopigwa humo, wanakwenda kushangilia wote kwa pamoja. Sadi Kipanga ndiye ambaye amefunga kamba ya 4. Sadi Kipanga anawaambia oya wanangu, fresh fresh, tuko vizuri. Akili tu ndio inayotumika unapokuwa katika nafasi kama ile. Pengine pale kwa namna yake kuonyesha ishara, akiwa anaonyesha bench la ufundi la Tabata All Star, bila shaka anakuwa anamuonyesha Ali Kiba. Tazama, aliukumbuka wimbo wa Ali Kiba, utu na utulivu, akatumia ile, akaweka mpira katika eneo zuri, kamba zikatikisika namna hii. Saidi Kipanga ameandika kamba ya 4.
Pasi mulua kutoka kwa Paul Maona nyuma ya mlinzi wa mwisho kikosi cha Tabata All Star Tumba Louis Swedi ameipokea vizuri pasi hiyo. Sadi Kipanga, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kwenye michuano Ndondo Cup, ametikisa nyavu za kikosi cha Tabata kwa mara ya 4.
Watu wako kwa makini kweli kweli hapa, watu wamejitengea nafasi. Haya, Kaji wa bao ameingia katika nafasi, weka vipasi ile, lakini umekwenda kucheza bado katika nafasi, ameweka mpira kambani. Jason Tegete, Segerea finest, anainyanyua Segerea namna hii na Tabata namna hii. Kufunga ni kawaida yake, hashangilii chochote kwa kuwa wako nyuma. Wamejaribu kutafuta kamba nyingine, hii ni kamba ya pili ambayo ameipata Gerson Tegete, akikutana na mpira ambao unazengea zengea, ameweka kambani Gerson Tegete. Sasa Tabata 2 Mabibo 4.
Pasi nzuri kutoka kwa Saidi Kido, ama shambulizi ambalo limefanywa na Saidi Kido limeweza kupelekea nafasi hiyo kuweza kupatikana kwa Jason Tegete kumchungulia mlinda mlango ambaye alifanya makosa katika kunyakua mpira ule. Na ukaona andaandaa Aziz Diver, kama ukiangalia amefanya hayo makosa, ameweza kupelekea Jason Tegete kupata. Angalia chenga nzuri.
Alichekecha Said Kido, akafika eneo zuri, akapiga vipas wakati mpira unazengea zengea ule ukiwa umepigwa shuti na Shukuru Mohamed, ukakutana na mguu wa Gerson Tegete. Mzungu sasa piga pasi ile, Maka Edward nayo mali. Dakika 90 za mchezo zimetamatika.
Mabibo Market ndio ambao wanaondoka wakiwa na faida zaidi ya ushindi wa mabao 4-2. Tabata 2 full time, Mabibo 4. Hatuna kingine zaidi ya kukwambia kuwa unaendelea kuyatazama matangazo haya moja kwa moja kupitia TV3.